Utaozea kanisani. Nimeeleweka sijaeleweka? Utaozea kanisani. Hawa sio vijana wa kueleza, watakutangaza kila sehemu. Kaa tu, Bwana atawaleta kwa wakati. William Miller anajiuliza, kijana yuko hapa anashangaa, mbona mzee anatembea tembea tu, anajiuliza niende nisiende, niliombaje? Sasa niliombaje? Unajua imani, wengine mmezaliwa humu, kwa hiyo huijui wakati mwingine. Nilizaliwa Mkatoliki, mama yangu mtoto wa katekista, baba yangu mtoto wa katekista, bibi yangu ana dini ya mizimu ya nyumbani. Na kwa kuwa ni ukoo wa kifalme, wale wanaofuatilia vyombo vya habari wanajua ya kwamba kuna mtu aliwahi kufa katika studio ya Clouds anaitwa Ruge Mutahaba. Ruge ni kifupi cha Rugemalila, na alienda kuzikwa kijiji kinaitwa Kabale Akomukama. Maana yake ni kijiji kinaitwa Kabale, lakini Kabale ya mfalme. Sasa ile iko nyumbani, na ili uende kwa Ruge Mutahaba kwenda kumzika inabidi upite nyumbani, na hapo njiani mama yangu mzazi baada ya kuwa Mwadventista alitoa eneo wakajenga kanisa. Hapo ndipo unapita kwenda kuzika huyo mtu anaitwa Ruge Mutahaba. Na ile barabara walio walikuwa wanalima walikuwa wanatusafishia na sisi njia angalau maponeo, maana mtu amekufa anayejulikana. Sasa kwa hiyo kajiwe kale kanaitwa Kabale ni jiwe, na kajiwe kako shambani kwetu. Na kale kajiwe nimezaliwa nikiwa mdogo, mtoto mdogo, ukinyanyua kale kajiwe maji yanaanza kutoka, unakarudisha faster. Kwa hiyo Wajerumani walipokuja wakaambiwa kwamba wakaja wanafuata ule mto unaitwa Kanoni, ukaishia nyumbani kwenye shamba la baba, na hapo kuna kajiwe shambani kwetu. Na walipokanyanyua yakaanza kutoka maji, wakajenga monument kubwa ya ambayo mpaka leo haikauki maji, wakaonyesha kwamba Victoria inatoka hapa, kwamba ni ukweli ni uongo, wale ni wazungu wanasemaga ya kwao. Sasa nimezaliwa nikiwa mdogo, hiki kisima hiki cha kifalme, ukienda ukaoshea kiosha vitu vya samaki, sufuria ukulioshea nyumbani ukalioshea hapa hapa, wanatoka nyoka. Na kamdomo kale ni kadogo, ila wakianza kutoka ndio utaelewa kwamba ulifanya makosa. Wanajaa nyoka wengi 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 wenye hasira. Sasa ili waondoke, nilikuwa naona wakati nilikuwa mdogo, wanakuja nyumbani kwa nyanya, yani bibi kizaa babu, wanamueleza kwamba, anasema mmefanya nini huko? Anasema sijui fulani, wanajieleza. Anasema au umeosha vyombo vya samaki? Wanasema ndio. Sasa anatoka kule anakuja, anaanza kuita mababu, Kitayongo, Mushubeyo, Nanka, Mushubeyo, Ego, Mushubeyo, Mushubeyo, Mushubeyo White, Mushubeyo, yakora mafu, Mushubeyo. Akimaliza nyoka wote wanaingia kwa damu kwenye kale kashimo, wanapotea. Siku moja walitoka na bibi alikuwa hayupo. Unaweza ukaelewa muziko. Kwa hiyo walipotoka na nyoka wakawa wengi, wakafurika, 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 na ni bondeni, wakaanza kuja huku juu huku ambapo ndio kwenye makazi ya watu wengi. Wakaja nyumbani, wazee wa kimila wakaja nyumbani, mimi nilikuwepo. Wakaja wakasema bibi, nikasema hayupo. Wakasema yeye, nyoka wanakuja. Kwa hiyo wakasema hakuna, hayupo. Basi nikiwa kijana kadogo kwenye miaka 8 hivi, nikasema hakuna shida, nipo, twende. Kuna wakati mwingine ujiulize, ulipataje kuwa Mwadventista msabato? Kutoka kwenye mauchafu hayo unawezaje kuwa Mwadventista? Mungu si mtu. Nikaenda nao wale watu, nikafika yaani na heshima, niko mbele natembea kishujaa. Yaani sipati picha. Natembea ile navuka tu barabara, ninaanza kutembea chini, nikaanza kuona majoka mengi yanapanda yenye hasira. Sasa moyoni nikaanza kusema hivi kilichonileta hapa ni nini? Lakini nimeshakwenda.
Nka ushubeyo bakole ntambara mushubeyo mushubeyo. Nywenda mushubeyo mushubeyo. Naposema hivyo nyoka wanarudi wanarudi wanarudi. Na wanaporudi mimi ushuhuda unaongezeka. Mushubeyo. Sasa na wewe jiulize, hivi kutoka humo waweza kupata mchungaji Mwadventista? Acheni Mungu aitwe Mungu. Nikawarudisha wale nyoka. Bibi alipokuja wakampa story, akaniita akaniambia wamerudije? Nikamweleza, akasema naam. Akaniambia unaweza, wale wa kimila mnaelewa. Kwa hiyo bibi anaona yuko mlisi hapa wa mikoba yake, na kila tukienda, yani hata baba akitaka kunichukua hakuna. Nikatoka nyumbani nikaja Mwanza, nikakaa Mwanza, nikasoma shule. Bibi akagomba, akasema niletee kijana wangu. Nikahamishwa, nikapelekwa. Hii ni kazi ya bibi, maana ameona mrithi. Lakini katikati ya safari ya maisha yangu nikakutana na Waadventista, na siku moja takamwelewa mila, siku moja mimi nilisoma mission Katoliki, baba na watoto wengi, kwa hiyo ameniteua mimi nitakuwa padri. Sasa niliteuliwa tu kwenye ukoo, tuliitwa wakasema tunahitaji padri na ni huyu hapa. Naonekana napenda penda mambo ya dini. Mimi moyoni sikukubali, nikawa najiuliza sasa niwe padri bila kuoa? Huu mzigo. Yaani kuna kazi zingine mpaka ujiulize mara ngapi wapendwa, mara mbili mbili. Na kwa hiyo nikapelekwa, yani tangu huku sifuri, miaka sifuri, nikasoma seminari ya watoto wadogo, nikamaliza. Ile nimemaliza la saba, ni mtumikiaji mzuri. Nikamaliza, naaminiwa, napewa kaibada kuendesha kidogo. Ile mimi moyoni nina mzigo kwamba sasa hii kazi. Nikaenda nikamuuliza padri, alikuwa mjita mmoja padri, nikaenda nikamuuliza eti padri, nyinyi mkiwa mapadri samuoi? Akasema ndio. Mbona umeniuliza? Nikamweleza. Akasema nitakueleza baadaye. Nina mgogoro nafsini. Na nikaenda mission ya pili ambayo ni waseminari wa pili. Sasa ile mission middle school wakaja, tuko kidato cha pili, shule ikataifishwa. Ninamshukuru Mungu, maana matukio mengine sio mazuri sana, lakini ni mazuri kwa wokovu wangu mimi binafsi. Pazuri. Kwa hiyo walipoitaifisha shule na mimi nikapata kaunafuu hapo hapo. Wakaingia watoto wengine ambao sasa si Wakatoliki, wakaanza kuingia, na mmoja wapo akaingia Msabato. Msabato kila wakati wa vipindi vya dini anafundisha fundisha. Nikamuita pembeni, akasema unafundisha uongo. Tukabishana naye kwenye Biblia, ila akitoa majibu yake moyoni nasema haya ni ya kweli, ila nambishia, namwambia hamna, yani majibu yako ni cha mtoto, ila kwa kweli nafsi nasema amejibu sawa. Nikasema sasa nanunua Biblia, nikaenda kununua Agano Jipya kwa mara ya kwanza kwenye maisha yangu kwa sababu ya Sabato. Nikakasoma Agano Jipya kote. Kila nikikuta neno siku ya kwanza ya juma nalipigia mistari, nalitafutia maana. Tukaita tukakaa kwenye kikao, nikamweleza hoja zangu zote na kuifyatua Sabato, na yeye akanisikiliza tu kwa utaratibu, akajibu majibu yote ya kuifyatua Sunday. Nilivyomsikiliza nikagundua yuko sawa. Sasa nimwambie kwamba amesema kweli, akasema hakuna. Nikamwambia acha ujinga wewe, ni kwa sababu tu nimesoma Agano Jipya, ninaenda kununua Biblia nzima. Nikaondoka, nikatumia hela, nikanunua Biblia nzima. Na sasa ile Biblia nzima nikaisoma kwa uaminifu, Na usomaji wangu nilikuwa kitanda cha juu, nimeweka blanketi, nimefunika, maana kusoma Biblia ilikuwa noma. Kwa hiyo nimeweka blanketi na hakuna anayeniona, ila wataniona nikikuta nimepata jibu. Siku ya kwanza naruka mpaka kitandani, ukasema vipi, kuna nini? Unasema nimo tu nika usingizi tu. Kumbe nasoma Biblia. Nilipoimaliza yote, kwanza kuisoma tu haikuniacha salama. Nikamwambia tutakuwa na kikao na tutaita watu wa kuona jinsi ninavyokuangusha jamaa. Tukaita watu wakakaa hapo, huyo msabato akakaa huku na mimi nikakaa huku, nikajenga hoja, nikajenga zingine zilikuwa nguvu hata kwake, nikazijenga, nikazijenga, nikazijenga. Jamaa ametulia vizuri kabisa, akazipangua moja baada ya nyingine, moja baada ya nyingine, zote zikaisha, na nafsini mwangu nikajua amejibu vyema. Ila sasa nitaanzaje mimi mtumikiaji wa kanisani kusema amejibu? Kasema acha ujinga wewe, kumbe ulikuwa hujui Biblia. Nikaachana naye, nikaenda nikampanga, nilikuwa kiongozi wa kirani wa ulinzi, nikampanga siku ya Sabato, nikampanga siku ya Ijumaa. Ilipofika Ijumaa, jamaa akajiona yuko kwenye hosta ili aje alinde, akagoma. Nikatuma vijana. Unajua wakati ule watu walikuwa wanasoma, nilikuwa kijana mdogo, lakini walikuwa wanasoma miaka ile, mnaelewa, ni kwamba ni wababa wakubwa, amesharudia mara 8, mara 9, mara 10. Kitabu cha mwanandani alishakihamishia kichwani ila afaulu. Kwa hiyo nikichagua baba mmoja alikuwa ametoka Ukewe, amepanda, amekuwa samaki vizuri. Nikasema utambeba. Nikachagua vizuri, wakaenda wakambeba yule msabato, anafukuruta wanaye, mimi natembea, nikasema utalinda mpendwa, sabato haipo. Nikaja naye kwenye lindo, nikamweka kwenye lindo, nikasema utalinda, akasema silindi. Nikasema utalinda. Hey, wakati tunabishana naye akauliza, Lucas, wanauliza kwa sauti ya mbinguni, Lucas, kuna shida gani hapo? Wakati ni Mtanzania. Hii dunia ina maneno hii. Mtanzania naye anaongea lugha kama ya mbinguni. Una shida gani hapo? Na mimi kwa sababu ni mtumikiaji kanisani kama mimi, kuna shida dogo. Nikamweleza jinsi huyu kijana anavyong'ang'ania mambo. Akaniambia hivi, Lucas, katika Tanzania kila mtu ana haki ya kuabudu dini anayotaka, mwache, mpe siku nyingine. Msabato akanitazama, akabadilisha, akasema nilikueleza. Nilikwambia Mungu wa kwetu ndiye mwenyewe, tayari ameshaingilia mambo. Tunamuitaga Yawe, tunamuita. Alafu akaondoka, anatamba, anarudi domo. Mimi moyo wangu ukasinyaa. Siku ile ile nikaenda kwa yule mjita rafiki yangu, alikuwa fratera, anasubiri kubadilishwa. Nikamwambia bwana, na shida. Sema shida gani? Kuna hii na hii na hii. Akasema uje nyumbani jioni. Nikaenda kwake, akanambia baada ya chakula, akanambia hiyo sabato ni ya kweli. Nikasikia kama ninyeshewa mvua. Hata mimi ndio maana sitaki kubadilishwa, ninataka baadaye nitunze sabato. Nimeshawaambia nataka kuacha, wamekataa. Sasa nina mpango sio mzuri, ni wa shetani, ila basi nitautumia. Nikasema upi mtu wa Mungu? Akasema kwa kuwa sasa hii shule ni ya mchanganyiko na umeleta wasichana, atakayenizoea zoea na mtoza mimba wananiondoa hapa. Padri, mmenielewa mjanielewa? Na alifanya na walimuondoa. Nilikutana naye akiwa tayari Mwadventista Msabato. Ngoja niwaambie mambo. Unajua kuna uwezo usijue Biblia. Samson alishuka akaenda Timna akachumbia Mfilistini, mtu adui wa jeshi la nani? La Bwana.
Wazazi wakagoma, wakagoma, akawaambia msiponipa huyo patachimbika hapa. Mwisho wazazi na lile baba Samson akishakwambia si unatii limepanda, na naamini alikuwa anampiga piga baba yake kwenye mabega kwamba baba, hey, father, hey, daddy, fanya haraka nipe kile kifaa kule kwa Wafilistini. Mwisho wakaamua kwenda. Wakiwa njiani, Biblia inasema maana wazazi wake, kama unapajua, hawakujua ya kuwa neno hili limetoka kwa nani? Kwa Bwana. Kwa hiyo huyu padri siwezi kumlaumu, maana leo anatunza Sabato na mke wake yule yule. Kwa hiyo mimi nikaiva, nikaacha sasa kusali. Na nilipomaliza kidato cha 4 nikaenda nyumbani, tukaenda sasa baba alikuwa amenipeleka kwa padri ili asiaibike. Nikaenda siku ile kusali kanisani, wakasema mtakuwa na semina siku ya Sabato. Tukaenda tukawa na semina Jumapili. Nikamuuliza padri maswali matatu ambayo hakuyajibu mpaka leo. Akanipa kitabu kinaitwa Misali ya Waumini ambacho hakina majibu. Basi alafu siku ile watu wakaenda kwenye disco, wakamini nilala, nikashtukia tu wamesharudi. Sasa tuko kanisani kwenye ibada siku ya Jumapili, ndipo padri anasimama anasema Bwana awe nanyi. Watu kaitikia, tumekuwa na ibada nzuri, semina imekuwa nzuri, vijana wenu walikuwa hapa wakajifunza mengi kwa mafanikio, kwa hiyo watakula mkate na divai.